Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu akiwa na mpenzi wake mpya baada tu ya kusemekana ya kwamba Shakibu ameachana na Zari the Boss Lady. Kuna video hapa ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Shakibu akiwa na mpenzi wake mpya. Unaambiwa kwamba usiache kazi kabla hujapata kazi. Shakibu ameacha kazi akiwa anajua kabisa anaenda kufanya kazi sehemu fulani. Usimwache mtu kabla hujapata mtu. Shakibu amemwacha Zari the Boss Lady akiamini kabisa ataenda kujituliza sehemu fulani. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii hapo ambayo inaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamwonyesha Shakibu akiwa na mpenzi wake mpya baada tu ya Diamond Platnumz kusababisha ndoa ya Shakibu kuvunjika. Shakibu ameweza kuposti video hiyo ambayo inamwonyesha mpenzi wake huyu mpya, jambo ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakidai ya kwamba Shakibu kipindi yupo na Zari the Boss Lady alikuwa na mdada huyu pembeni, yani ulikuwa ni kama mchepuko wake. Sasa baada ya kuachana na Zari the Boss Lady amepata mwanya wa kumwonyesha mpenzi wake huyu mpya. Matukio ya Zari the Boss Lady yamemfanya Shakibu aondoke kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Nafikiri unaendelea kuitazama moja kati ya video ambayo Shakibu ameweza kuiposti na ni video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na video hii. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivi kumbe hii issue ni serious kweli, akaweka emoji za kucheka, akisha akamaliza kusema kwamba ila hawa wanaume jamani, hii issue kumbe ni serious kweli, ila hawa wanaume jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuacha kitu unaingiza kitu, unaacha kitu unaingiza kitu. Hapa naye akasema kwamba dada na sura ndefu kama pasi ya Muhimbili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada gani wewe, huyo ni ex tu, akaweka emoji za kucheka. Leo kila mtu kaposti ex wake, kwa hiyo kaeni kwa kutulia na muhakikishe mmelipia Netflix. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukiwa una date na Zari na Diamond Platnumz inatakiwa uwe na moyo mkubwa sana. Ukiwa una date na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz inapaswa uwe na moyo mpana au inapaswa uwe na moyo mkubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba mbona kama ni uongo. Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mambo ambayo tunayapenda, kaka emoji za kucheka, kaka emoji za kunyoosha mikono. Lakini Insta kumechangamka hatari, ogopa, akaweka emoji za kucheka. Njaa ikiuma jamani, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliposema maembe ya msimu huu yataoza, nilijua wanamaanisha. Huyu hapa akaja akasema kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Lakini huyu hapa yeye akaja akatia maoni yake akasema kwamba mbona uso mrefu sana kama wangu. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba nimelia sana baada ya kupata taarifa hizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada mwenyewe sasa sura rangi ya karoti, shingo rangi ya binzari. Dada mwenyewe sasa anayetoka na Shakibu, sura rangi ya karoti, shingo rangi ya binzari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ndo dunia, ni mwendo wa kiki na kashfa. Mahali ulipo Mtazame jirani yako. Je, upo kwenye mahusiano ya kweli? Zuchu Mind umefika kwa Mondi kurudi kwenye mahusiano yake, wewe endelea na mziki tu. Unaambiwa wewe Zuchu, achana na hayo mahusiano, focus na mziki wako. Tutia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.